Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea and Transparency ACT Wazalendo wametimiza sifa na masharti ya uteuzi kama ifuatavyo. Fomu za uteuzi zimejazwa kwa ukamilifu na kwa idadi inayotakiwa. Wagombea wametoa tamko la kuwa wanazo sifa za kugombea. Katibu mkuu wa chama ametoa uthibitisho wa kuwateua wagombea. Wagombea wamedhaminiwa na wapiga kura kutoka katika mikoa 10 ya Jamhuri ya Muungano ikiwemo mikoa miwili ya Tanzania Zanzibar. Wasimamizi wa uchaguzi wamethibitisha majina ya wadhamini. Wagombea wametoa tamko mbele ya jaji wa Mahakama Kuu kuthibitisha kwamba wanazo sifa za kuteuliwa. Wagombea wamewasilisha stakabadhi ya malipo ya dhamana shilingi milioni 1. Wagombea wamewasilisha nakala 4 za picha kwa kila mgombea. Wagombea wametoa tamko la kutekeleza na kuheshimu maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 katika fomu namba 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Na baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, waliopendekezwa na chama cha ACT Wazalendo wametimiza masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya pili, ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na vifungu vya 30, 32, 33 na 34 vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 ya Sheria za Tanzania, na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, tume imewateua ndugu Membe Bernard Camillus kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Omar Faki Hamad kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nichukue fursa hii kuwapongezeni nyie mlioteuliwa kuwa mgombea wa rais na makamu wa rais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo.